Naam, kila kunapokucha dunia iko tayari kutazama yale yanayojiri katika ndani na mipaka ya nchi mbalimbali. Nasi hatuko nyuma kupitia Mlimani TV katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, kipengele cha kwanza kabisa cha yasemavyo magazeti. Nami ni Neema Yohana, nitakuwa na wewe, nitakujuza yale ambayo yamejiri na yamepewa kipaumbele katika magazeti ya siku ya leo. Na nikianza na gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele ni Samia asema Tanzania ni salama. Undani wa habari hiyo unapatikana katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine ni Mpango asema toeni taarifa za ukatili wa kijinsia. Undani wa taarifa hiyo utaupata katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine ni wachambuzi wasema CCM imevuka mitego yote. Undani wa habari hiyo utaukuta katika ukurasa wa 8. Na kunako ukurasa wa nyuma wa gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki lenyewe limeandika Fadlu achekelea kuongoza, limeandika hivyo. Lakini habari nyingine ni Yanga na Simba kumana Machi 8, limeandika hivyo gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki. Nalo gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, katika ukurasa wa mbele, habari ambayo imepewa kipaumbele ni CCM ya wakuna wengi kwa kucheza kama Pele. Undani wa habari hiyo utakuta katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine ni maelfu wanufaika na msaada wa kisheria. Undani wa habari hiyo unapatikana katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine ni Samia na Mwinyi wapongezwa kupitishwa kuwania urais 2025. Undani wa taarifa hiyo utakuta katika ukurasa wa 7. Nako kunako ukurasa wa nyuma katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika Ligi Kuu Tanzania Bara kurejea Februari mosi, Kariakoo Derby kupigwa Machi 8, limeandika hivyo gazeti la Majira. Lakini habari nyingine ni kocha Simba akimwagia sifa kikosi chake, limeandika hivyo gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Nalo gazeti la Uhuru kweli daima, habari ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni Tanzania ni eneo salama, Rais Samia asema. Undani wa habari hiyo utaukuta katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine ni sifa tano za mpaisha Balozi Nchimbi. Undani wa taarifa hiyo ni katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine ni polisi ya Mnasa anayedaiwa kusambaza picha za utupu. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 6. Na kunako ukurasa wa nyuma katika gazeti la Uhuru limeandika kwamba mechi ilizoshinda Simba katika kundi A la kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini habari nyingine ni Dr. Samia akoleza moto Msimbazi. Undani wa habari hiyo unapatikana katika ukurasa wa 23. Nalo gazeti la Mwananchi Tanzania, habari ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni LISSU na MBOWE kinawaka Dar es Salaam. Undani wa habari hiyo ni katika ukurasa wa 4. Nayo habari nyingine ni Dr. Nchimbi na vita vya vigogo rais CCM 2030. Undani wa habari hiyo ni katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine ni siri mabadiliko ya katiba CCM na wadau wanena. Undani wa habari hiyo ni katika ukurasa wa 5. Nalo gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, gazeti linalotupa fursa ya kujua yanayojiri katika upande wa michezo, lenyewe limeandika ni Yanga yafukua mafaili ya Nabi. Undani wa habari hiyo ni katika ukurasa wa 2. Lakini habari nyingine ni njia ya nusu. Undani wa habari hiyo unapatikana katika ukurasa wa 2, ukurasa wa 12, lakini pia ukurasa wa 13. Kufikia hapa sina la ziada, mtazamaji wa Mlimani TV. Kipindi cha Yasemavyo Magazeti kinakupa fursa ya kujua vipindi vinavyofuata. Jahara inakuja, usiondoke, endelea kubaki nasi na kwaheri.